Lile balaa zito sasa ni baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuendelea kutambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na habari yake ya juzi kati kwamba yeye anatamani kuwa tajiri wa kwanza duniani, na baada ya hapo watu wengi kidogo wakashikashika midomo na nini kwamba inawezekana au vipi, maanake ni ngumu sana kwamba atawazidi wakina Drake, wakina Beyonce, wakina Jay-Z, inawezekana, lakini ndo wanaamini hivyo. Unajua watu wanaishi kwenye ndoto kama hivyo. So baada ya taarifa hiyo Mwijaku bana akajikuta kama anamdisi sana mwamba, yani anamdisi kwamba haiwezekani, unaona haiwezekani. Unajua vitu vingi, na Mwijaku unamuelewa ni mtu wa masiara mengi sana. So jamaa kuhusiana na yeye kuwa na kuhusiana na Mondi kutaka kuwa namba moja tajiri, yani tajiri wa kwanza duniani, Mwijaku kampinga sana. Sasa si yeye, inawezekana kwamba wanaompinga ni wengi sana. Inawezekana hata wewe unanisikiliza, lakini mimi nikwambie tu nikikumbuka Mondi alikotoka kipindi hicho, nenda kamwambie nitarejea. Ah, unajua huwezi kuamini kama jamaa leo anaweza akamiliki Wasafi TV, akamiliki leo Wasafi Bet, akawa na lebo yake ya WCB. Unajua it is not simple, yani ni vitu ambavyo unaona hivi, yani hama haviwezekani kirahisi rahisi, lakini Mungu akiamua kukupa anakupa, na Mungu akisema subiri bado wakati wako, of course inabidi usubiri. So Mondi alisubiri akapata. Sasa why not? Why wewe upinge? Lakini utakumbuka pia 20 Years of King Alikiba pia juzi kazindua media yake Crown, watu hawakutegemea, na yeye pia inawezekana hakutegemea, lakini alikuwa anaishi kwenye hizo ndoto pasipokujua kwamba mlangoni anaweza kutoboa. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba hii ni SNM 55, tukaona tunakupa story, lakini fuatilia huko mitandaoni bana, kumechafuka tu ni baada ya kauli ya mtu mzima Mondi kutaka kuwa tajiri wa kwanza duniani. Sasa hii kitu inakuwa vipi? Lakini pia ni inspiration kwa watu wengine ambao wanakata tamaa, wanaona kama hawawezi, inawezekana wakaona kwamba mafanikio kama anachelewa, lakini mimi nikwambie tu, ipo siku. Mfano mzuri Harmonize alikuwa mtu ambaye hana maisha, lakini mwisho wa siku amepambana, amefika. Kwa mimi naamini hata wewe unaweza. So Mondi kusema tajiri namba moja, huwezi kukataa, sababu huwezi kujua Mungu kampangia nini. Eh bana, fanya kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia Sanaa na Maisha underscore Instagram, lakini pia Sanaa na Maisha underscore TikTok. Chao.